Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki. Naam, kwa mara nyingine tena leo tuendelee na madrasa ya tiba asili. Naam, kama unavyoona hapa pichani, huu mti ni wa mnyonyo. Kama unavyoziona tunda zake ndo hizo ambazo bado hazijakauka, na hayo ndo majani yake. Huo mmea unaitwa mmea wa mnyonyo. Huwa una kazi zake kadhaa katika tiba. Wengi kama tunavyofahamu mmea huo wa mnyonyo. Leo tupate faida zake. Ndugu zangu, mmea huu wenye magonjwa ya maambukizi ya zinaa, mfano kisonono, kaswende, basi chukua mizizi yake, chemsha asubuhi na jioni, kunywa maji yake kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Naam, pia ndugu zangu, majani yake haya ni dawa mujarabu ya maumivu ya mgongo, viungo, kwamba majani yake hayo unayachuma, unaitia kwenye sufuria, unainjika. Ukishainjika basi unakuwa unatumia kuchua katika sehemu hiyo yenye maumivu, au una uwezo wa kuinjika maji kama maji hivi hivi, alafu baadaye unachukua majani yake kama moja au mawili, unakuwa unachovya mule, unakuwa unachua sehemu yenye maumivu na mambo yanakuwa sawa sawia kabisa. Na ndugu zangu, mti una faida nyingi mno tena sana kama unavyouona hapo pichani. Mbegu zake pia hizi tunakuwa tunazitumia sana katika masuala ya kufukuza majini, kumuondoa. Mfano mtu ana tatizo la jini, labda mahaba, akishatumia dawa kadhaa, baada ya kutumia dawa za kula na zile za kujifusha na kujipaka, baada ya hapo anachukua tunda yake anakwenda njia panda. Akisha kwenda njia panda na huyo mtaalamu wake au yeye mwenyewe, na kusema mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kuja njia panda hapa, kuja kuibwaga tunda hii leo na kutua wewe jini mahaba, utoke mwilini mwangu, uache kunisumbua. Kwa hiyo utachagua mtu mwingine yeyote atayepita hapa, awe mwanamke mwanaume yoyote, hii njia huwa wanapita watu kadha wa kadha. Kwa hiyo utachagua wewe wa kumuingia mwingine, kwangu mimi na kuomba uondoke. Kwa hiyo ndo anaiacha, basi atayepita huo mzigo ndio huwa wa kwake. Ndio hivyo. Pia majani yake ni tiba dhidi ya kifua kikuu. Chemsha majani yake hayo, alafu unatumia kunywa kwa muda wa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, basi hilo tatizo la kifua litaondoka kabisa kabisa. Ni dawa ambayo ni mujarabu na yenye nguvu kabisa katika utendaji wa kazi yake. Kama unavyoona mti wa mnyonyo nimeuchukua kipindi na jua jua kidogo, lakini bila shaka picha inaonekana vizuri kabisa kama mnavyouona. Na pia ndugu zangu, dawa hii ni tiba ya uvimbe kwa mtu ambaye anasumbuliwa na uvimbe, basi aidha uwe uvimbe wa ndani, basi majani yake au mizizi yake anabidi achemshe, Anywe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 hadi 14, mambo yatakuwa safi kwa watu wenye huo uvimbe. Na pia mizizi yake ya mti huu hutibu vidonda vya koo kwa watu wenye tatizo la vidonda vya koo, basi mizizi yake hutibu tatizo hilo la vidonda vya koo. Kama unavyoona mti, hizi tunda zake kama unavyoona, hayo ndiyo majani yake. Basi weza kama nilivyokueleza, basi katika vidonda vya koo utatumia tu majani yake au mizizi, tumia hata mizizi kuchemsha, unakunywa kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni, mambo yatakuwa sawa sawia. Pia ndugu zangu, pia mafuta yake ya mti huu huondoa mwilini, utatumia tu kupaka sehemu zenye hizo makovu, basi mambo huwa sawa sawia kabisa, na hayo makovu huondoka kabisa. Pia mafuta yake huboresha nywele na kuwa katika hali nzuri kabisa. Utatumia tu kupaka mafuta hayo aidha katika hizo nywele, au kama utataka hiyo mafuta yako kama unatoka safari ndio unapaka, basi inakuwa isumbui, unaenda kuyanunua katika maduka ya dawa za asili, unaweza kuyapata mafuta hayo. Pia mbegu zake hutumika katika masuala ya uzazi wa mpango na hazina madhara yoyote yale. Unachukua mbegu moja unameza kila siku, maana yake utachukua mbegu hiyo moja ambayo utachukua kula mbegu hiyo kilo hiyo kwa kila siku, utakuwa unachukua mbegu moja unakula. Utafanya hivyo ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja sawa sawa utakuwa umekula mbegu 30. Basi hapo unakuwa hauwezi kupata mimba. Na ukitaka kupata ukae miezi aidha mitatu bila kutumia dawa hizo kutafuna tena. Kwa hiyo ukitaka upate, unatakiwa ukae miezi 3 bila kuendelea kutafuna mbegu hizo ambazo ndio hizi, ila bado hazijakomaa. Zinakuwepogo mbegu hizi zinakuwa zinakomaa zaidi, kama unavyoona zinakuwa zinakomaa zaidi na zaidi, zinakuwa kavu. Kwa hiyo ndio kwanza unakuwa unaanza. Yaani ni mti una maajabu, ila mimi nakupa tu faida zake kadhaa za mti huu ambazo hata wenyewe wataalamu faida hizo wamezieleza katika vitabu kadhaa kadhaa ambazo hazipingani na wataalamu karibia wote, ambazo zinakubalika kabisa, ambazo ni za uhakika zaidi, ambazo wewe mwenyewe ukitumia utaona maajabu yake. Pia kikonyo chake ni dawa ya kwikwi. Kikonyo chake ni dawa ya kwikwi. Kikonyo chake unatakiwa ujaze maji kwenye kikonyo, alafu mpe mgonjwa huyo anywe, basi hiyo kwikwi itakuwa imetoweka na kuondoka kabisa kabisa papo hapo. Ni dawa ambayo kuna baadhi ya sehemu huleta matokeo papo hapo bila kuchelewesha, bila kukopesha kabisa. Ni dawa yenye nguvu mno, yenye maajabu zaidi. Imeleta faida kuanzia mizizi, majani Na hata mbegu zake na kikonyo chake pia ya mti. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi zaidi, kwa sababu huu mti una faida nyingi sana tena sana, unaingia katika sehemu kadhaa, kwa sababu nikisema nirefushe baadhi nitawakera baadhi ya watu. Kwa hiyo tutosheke na hayo. Pia usikose kunifuatilia kila siku katika chaneli hii pendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili. Pia usikose kushare, comment, kulike, pia hata kuwastua baadhi ya watu, ili lengo na wao waweze kujitibu kwa kutumia miti kadha wa kadha. Kama unavyoona sasa hivi kidogo tunakuja na madarasa kila siku kila siku, ila na imani mti wa mnyonyo kila mtu mti huu anaujua kabisa, ambao sio mti mgeni. Kwa kusema mgeni, kila mtu.